Hizi hapa ni mbinu ambazo utazitumia kushinda vikwazo vitano ambavyo vinazuia watu kufanikiwa hususan kwenye eneo la fedha. Kikwazo cha kwanza ni hofu. Watu wengi wana hofu, hususan hofu ya kupoteza fedha. Nikianza biashara nitapoteza fedha, nitapata hasara, nikiweka fedha hapa itapotea. Sasa ili kuweza kuishinda hofu hiyo, usiache kufanya, bali kabla ya kufanya hakikisha unajifunza na unapata taarifa za kutosha kuhusiana na kile kitu unachotaka kukifanya. Hofu ni ishara ya kwamba kuna taarifa ambazo hauzijui. Kwa hiyo ukishazijua hizo taarifa, anza kufanya. Na kama mtoto mdogo ambavyo anakuwa anajaribu kutambaa mpaka mwisho wa siku anaweza kutembea, usiogope kukosea. Hebu chukua hatua hiyo ya kujifunza na anza kufanya taratibu, kisha ukijiimarisha, kila hatua unapokosea unarekebisha makosa yako. Kwa kufanya hivyo utajikuta unafanya vizuri. Jambo la pili ni mashaka na manunguniko. Mtu anajiuliza, sasa nikifanya nikakosea itakuwaje? Mtu anakuwa na mashaka, wakati mwingine na manunguniko. Hayo hayawezi kukujenga. Unachotakiwa ukifanya ni kuanza kujifunza, ni kuhakikisha unajiimarisha na unakuwa bora zaidi, na hapo ndipo unapoweza kuyashinda mashaka. Jambo la tatu ni uvivu. Mtu anasema nitaanza kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Muda uliokubalika na muda ambao ni sahihi ni sasa hivi. Usisubiri kesho, ukisubiri kesho umechelewa. Jambo la nne ni tabia. Mtu anatamani kufanikiwa lakini hataki kujenga tabia za watu waliofanikiwa. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa ni lazima utafute watu waliofanikiwa wana tabia gani na uhakikishe unazijenga tabia hizo kwa gharama yoyote. Na jambo la mwisho la tano ni kiburi. Kiburi hiki kinatokea pale ambapo mtu unaona kwamba wewe unaweza kila kitu na huwezi kujifunza. Kumbuka watu wote waliofanikiwa wamejifunza kwa watu wengine. Kwa hiyo hauwezi kufanikiwa kwa kile unachokijua wewe peke yako, bali unaweza kufanikiwa kwa kutumia watu wengine, kujifunza kwao. Unapojifunza kwao inakusaidia kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo jifunze kwa watu, itakusaidia sana kufanikiwa.